Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Sanga TV pamoja na Wispoti TV. Tumesafiri umbali mrefu kuweza kumtafuta Blaza Mchome Mapovu. Kwanza mambo vipi?
Mambo mazuri, tunashukuru Mungu ingawa jana tukupata usingizi. Nadhani mashabiki wa Simba wengi jana walikesha kwa sababu lile goli limetuumiza na limetushangaza sana. Kwa hiyo mimi jana ilikuwa ni miongoni mwa siku ambazo ukiacha siku niliyoachwa na mpenzi wangu, jana ni siku nyingine ambayo nilikesha. Kiukweli jana nimekesha hadi asubuhi, usingizi hauji.
Kipi ambacho kimekufanya ukeshe?
Cha kwanza ni matumaini na mategemeo. Unajua kutokana mimi ndo nilisema Simba atafungwa, si ndio? Lakini kutokana na mechi ilivyokuwa inaendelea na dakika zilivyokuwa zinayoyoma, ushanielewa, nilikuwa tayari nishaweka matumaini kwamba tayari timu yangu inapata alama moja. Ushanielewa vizuri. Kwa lile goli lilivyoingia lilishock moyo wangu, liliushtua. Kwa ikapelekea jana kiukweli nilikosa usingizi kabisa.
Kama ulihisi kwamba Simba anafungwa, kwa nini sasa ukawa umeweza kukosa usingizi? Kwa sababu ni matokeo ambayo ulikuwa unategemea kwamba yatatokea.
Yaani mimi nilitegemea kwamba Simba atafungwa, lakini sio kufungwa vile. Unajua ilivyotokea ile penalti nikawa nasema si nilisema mimi. Si nilisema mimi. Hamna kitu hapo, nilisema tutafungwa. Sasa ile penalti alivyocheza golikipa nikasema da basi bana wameokoka. Hapa tunaweza tukatoka na chochote kitu. Na kiukweli matumaini yalikuwepo. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda matumaini yakaongezeka. Na ndio maana nakwambia kilichonikosesha usingizi ni matumaini. Kiukweli lile goli lilikuwa lina mshtuko mkubwa. Goli la dakika za mwishoni, goli la kuchelewa limekuwa lina mshindo kweli kweli.
Watu wanasema pamoja na kufungwa Simba imeweza kucheza mchezo safi. Wewe huoni kama hichi ni kitu ambacho kimeweza kupunguza kelele? Ukipita mtaani hakuna zile kelele sijui nini na nini.
Wamebadilisha kauli. Wanaosema hivyo wamebadilisha kauli. Mwanzoni walikuwa wanasema tumekufa kiume, tumefungwa kiume, tumepambana sana. Kwa kama wamebadilisha kauli ya kusema kwamba Simba imecheza, ni misemo tu wanabadilisha. Lakini mimi kwangu nikiangalia jana Simba ni sawa sawa na mgonjwa anayetaka kufa. Unajua mgonjwa akitaka kufa anaonyesha matumaini. Hadi ukipewa bana amekufa mtu unashangaa. Mbona alikuwa anakula? Ameacha kunywa uji akawa anakula chakula. Kikweli alichokionyesha Simba jana ni kwamba hali ilikuwa ishakuwa ni mbaya kwenye timu yetu. Kwa hiyo wametafuta tu pa kufia ionekane tulitoka, lakini tumepambana. Na sikufichi, sawa. Jana kweli walipambana baadhi.
Baadhi.
Baadhi walipambana sana. Unajua mimi ni mtu ambaye nampondaga sana Inonga, lakini jana nilisema Inonga amefanya kazi yake ipasavyo, yani backline ilifanya kazi yake ipasavyo. Kuna baadhi tu ya watu wachache wachache ambao wanatuangusha.
Wapi hao? Hebu tuweke wazi.
Mtu wa kwanza kabisa anayetuangushaga Simba in case ya kufungwa ni Shomari Kapombe.
Baba Esther.
Baba Esther. Unajua Baba Esther ukimwangalia hata physical appearance before match kuanza inaonyesha amechoka, yani kama hajalala wiki nzima.
Acha utani.
Yaani ukimwona Baba Esther unaona kabisa mbona mwamba kama ana stress huyu. Ushanielewa? Yaani inaonekana Mama Esther bado anampa stress Shomari Kapombe. Sure kile sio kiwango chake.
Lakini huenda labda uchovu kwa sababu ni back to back amekuwa akitumika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Mbona Chemaloni hajachoka jana, Inonga hajachoka, Ngoma hajachoka. Yule jamaa ana stress za familia. Kwa kama mimi ningekuwa na mamlaka, ningempa likizo hata miezi miwili akapumzike na mkewe, wayajenge wayamalize. Unajua Mama Esther anamkoroga sana yule mshikaji. Shomari Kapombe mechi inaanza amechoka. Unajua hadi Kibu anaenda kucheza ile faulo, ile nafasi ya Shomari Kapombe.
Kibu anaenda kumsaidia Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe yani winga anakuja hadi kwenye box kukaba. Hii sio hali ya kawaida. Sema sisi hatutakaji kuongea tu. Hii sio hali ya kawaida. Shomari amechoka. Toka mwanzo ilionyesha amechoka.
Kwa hii ilitakiwa kocha aweze kufanya mabadiliko.
Mbona kuna mechi Israel Patrick Mwenda ameonyesha tu kiwango kizuri. Kwa nini hawamwamini ule mtoto? Au mganga wake hayuko vizuri? Mimi na wasiwasi hapa kinacholeta shida Simba sio viwango vya wachezaji, ni waganga.
Waganga wanaingiaje sasa kwenye upangaji wa kikosi, kwa sababu tunaamini kiwango cha mchezaji ndicho ambacho kinampa nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi husika.
Mara nyingi wanasemaga kwenye mazoezi, si mchezaji anajituma sana kwenye mazoezi. Sasa kwenye mazoezi pale ndo anamaliza shughuli zao. Ukizingatia kwamba Simba wanapimana wenyewe kwa wenyewe kwenye mazoezi. Shomari Kapombe huenda kwenye mazoezi, yani akiwa anacheza unamuona Ashraf Hakimi mtupu hapa. Yaani ukimwangalia Kapombe unamuona Hakimi mtupu. Ushaelewa? Au unamuona kama nani, labda Rodri au nani. Yaani utaona kama mchezaji mkubwa, lakini ukimwangalia Kiwango chake uwanjani. Unajiuliza hivi ni kocha kweli mwenye CV wa kumpanga huyu mchezaji na ameona nini kwake? Unanielewa? Hadi goli la mwisho tunafungwa. Ile ni nafasi ya Shomari Kapombe, unajua namba 2 ile. Imepigwa faulo nani Inonga karuka Chemaloni kaikosa, jamaa yuko peke yake Shomari Kapombe, unajiuliza wewe si ndio unacheza ule upande, uko wapi? Ile ni nafasi yako akakukabie nani?
Kwa lile goli la lawama ziende kwa Shomari Kapombe.
Kapombe nafasi yake, kwani si inaonekana iko wazi? Watu mbona hatusemi ile nafasi iko wazi kabisa Shomari Kapombe. Jamaa anachukua mpira na udribo, anachagua pa kupiga. Shomari hajulikani yuko wapi. Ushanielewa? Ina maana ule ni uzembe wake. Kwa hiyo ina maana kama jana wangekuwa wanazingatia maoni tunayotoa, wakamweka benchi Shomari Kapombe akaanza Dogo Isla, huenda inshallah nusura ingepatikana hata ya sare. Tumekuja tumefungwa dakika bado sekunde, yaani ule mpira ukitoka mpira umeisha. Tunapigwa goli tunaondoka na alama 0, wakati mechi tulikuwa tushaipata ile.
Ulipata maumivu kiasi gani kuweza kuona ulitegemea matokeo ya kuweza kugawana alama moja, mwisho wa siku akapoteza alama dakika za jioni kabisa?
Mimi nilitegemea kwamba tutafungwa. Sema kilichoniumiza ni kufungwa dakika zile. Yaani zile sekunde. Lakini swala la Simba kufungwa mimi nilikuwa nishaamini tutafungwa.
Ungefungwa dakika za 60, 70 usingeumia yani.
Sasa niumie nini? Ningeona tu hata ile penalti tungefungwa ningeona tu kawaida, kwa sababu ni kitu ambacho nilikitegemea. Kuna mapungufu na kuna madhaifu. Na najiuliza yani Shomari Kapombe ni mchezaji wa nani? Yaani nahisi kuna mtu ambaye anamsimamia pale Simba Shomari Kapombe ambaye anapelekea kila mechi yule jamaa wewe anaanza.
Kapombe si mchezaji wa Simba?
Sasa anajiuliza bosi wake ni nani? Yaani unajua pale tatizo Simba wachezaji wamegawanyika kwa viongozi.
Kila mchezaji ana kiongozi wake.
Ana kiongozi wake alomsajili. Kwa nahisi aliyemsajili Shomari Kapombe ana nguvu. Haiwezekani, mimi siamini waganga. Mbona waganga kama mbona wanafeli? Kama kwenye mazoezi anakiwasha, mbona kwenye mechi waganga wanafeli? Ina maana pale kuna mtu anayempanga Shomari Kapombe ambaye hata kocha akitamani kumtoa anaona taharibu kazi yangu hapa.
Lakini si tumeambiwa kwenye hichi kikosi cha Simba hakuna kupangiwa. Kocha atafanya maamuzi yeye mwenyewe.
Sasa kama mimi najiuliza kama ni kocha ndo anaamua yale mambo, ushanielewa, asingeweza kuingia kwenye zile tuzo. Ina maana aingia kwenye tuzo ni kocha mwenye quality kubwa, mwenye uwezo wa kuchanganua wachezaji na watu ambao wabovu wabovu. Saido ashajitahidi sana kupaka black, lakini bado umri
Ina maana Saido akiforce apake bridge kama la Pacome itakuwaje?
afadhali kidogo anza kaficha mvi zake. Saido umri umeenda sana. Sasa najiuliza hivi ni kocha kweli anayempanga dakika 90 ule mchezaji? Benchi una Fili, benchi una Chama, yani Chama anawekwa benchi na Saido. Unajua kila timu duniani ina wachezaji mizigo. Sio kila mchezaji uwanjani akabe. Tunaangalia Argentina, Messi akabi. Messi ni hatari akiwa na mpira, akiwa hana anatembea. Na bado kila mechi timu ya taifa ikiitwa anaanzishwa kwa sababu akiwa na mpira ana matokeo. Ushanielewa? Sasa kama hadi Saido aje kukaba, Kibu akabe, mabeki wana kazi gani? Waweke watu wenye uwezo wa kushambulia, na mtu akiwa na mpira mguuni ni hatari. Baleke anakaa na mpira ampe nani? Haonekani, unamwanzisha Onana. Hivi kweli jicho la Benchika limemuona Onana?
Lakini mara mbili kule Botswana ameweza kumpanga kwenye mchezo wa kule Morocco ameweza kumpanga. Unahisi kuna kipi cha ziada ambacho Benchika anakiona kwa Onana?
Labda yeye kocha kuna kitu amekiona, lakini si tukiangalia uwanjani kama tunaona wote, mimi sinaona bado hamna kitu. Na hadi sasa hivi imefikia hatua Kibu naye upepo unakata, unajua.
Kibu huyu huyu.
Kibu upepo unakata sasa hivi. Kibu upepo unakata. Kibu hana uwezo tena wa kucheza dakika 90. Tayari pumzi anachoka sasa. Na hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakimaanisha kwamba Kibu anatumika sana, anacheza sana, itafikia moment atachoka.
Lakini watu wanasema huyu Kibu anatumia sana nguvu, basi huenda ndio kitu ambacho kinamfanya choke mapema.
Sasa inabidi atumie nguvu kwenye kucheza kwa sababu timu yote imelegea na kila anapotokaga Kibu lazima tufungwe. Yaani msimu toka umeanza akiumia Kibu, akifanyiwa sababu Kibu tunapigwa goli. Sasa najiuliza yule ni mshika mikoba wa Simba au ndio mchezaji aliyebakia? Yaani sielewi, inawezekana pumzi ya magoli ameishika yeye.
Tumzungumzie huyu mchezaji ambaye mlikuwa mnambeza sana kwamba huenda basi katika dirisha dogo basi aweze kufungashiwa virago, Ayoub Lakred. Jana ameweza kufanya save ya penalti, lakini pia aliweza kufanya vizuri sana kule Botswana. Wewe kama wewe unamuonaje, aweze kuondoshwa au aweze kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Yaani ngoja hili swala niweke wazi. Katika watu ambao hatuna shukurani, mashabiki wa Simba. Yaani mashabiki wa Simba hatuna shukurani kabisa. Na hatunaga uvumilivu.
Yaani ule unaona ule golikipa anaweza akafanya mema 1000, akifanya kosa moja aondoke. Ndio tulivyo. Mashabiki wa Simba tunaga muda wa kumsubiria mtu. Sasa tunashukuru kuna kwa Ayubu Rakledi uongozi umekuwa na uvumilivu kidogo.
Kwa huenda
Kuna kitu alikuwa anakionyesha kwenye mazoezi na ndio hivyo Aishi Manula ameumia. Ikampelekea kumbring confidence na hadi amerudi kwenye kiwango chake cha kawaida. Lakini otherwise Manula angekuwa yuko kama zamani, Ayubu alikuwa anarudi kwa dirisha dogo. Kwa wana Simba tulivyo. Alafu kitu kinachotushangaza kingine, unajua uongozi wetu uko busy sana na mitandao.
Upo busy?
Na mitandao.
Kwa mashabiki wakiweza kutoa hamasa kusema huyu huyu huyu, mwisho wa siku nao wanajibu.
Yaani uongozi uko busy sana na mitandao ya kijamii. Yaani huwezi amini kila interview kama mimi ninayofanya wanaipata. Wanaziona.
Kwa hiyo ukitoa mapovu inamfikia Try Again, inamfikia Mangungu.
Yaani viongozi wako busy na mitandao.
Lakini si kazi yao kuweza kusikiliza maoni ya mashabiki mbalimbali.
Sasa sio kila shabiki anayetoa maoni unamzingatia. Ushanielewa? Kwa sababu kama wangekuwa wanazingatia baadhi ya maoni walikuwa wanatoa watu, Ayubu Lakledi leo angekuwa golini Ali Salim. Na angekuwa Ali Salim kwa ile mechi ya jana tulikuwa tunapoteza. Tunapoteza kabisa, tungepoteza kabisa yani.
Kwa nini?
Ali Salim asingekuwa na uwezo wa kudaka ile michomo. Wewe boli Sambuku na kichwa kimoja alipiga. Yeye yani kwenye sita hadi mimi nikashika tumeisha. Lakini jamaa kaumeza. Kameza mipira nyingi sana. Kaokoa mipira mingi. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hilo uongozi ni wapongeze, walifanya kitu cha msingi kuwa na subra.
Sasa Mchome, una Aishi Salum Manula katika ubora wake afu na Ayoub Lakred, unaondoka na nani?
Aishi Manula aliyetoka Morogoro kuchekecha au Aishi Manula huyu huyu?
Huyu Aishi Manula ambaye ametoka sasa hivi kwenye majeruhi anajitafuta, afu na huyu Ayoub Lakred ambaye kidogo kama anajipatapata.
Anaondoka na Ayubu. Unajua Ayubu jana alikuwa yuko kwao na amecheza na watu wa jamii yake, lakini hakuangalia hilo swala, alitimiza majukumu yake. Kwanza mimi niliamini jana Ayubu atatuchoma kwa sababu si ndio mji aliokulia kule, lakini ameonyesha kiwango kikubwa na alivyofungwa ameumia sana. Yaani katika watu ambao wameumia katika ile mechi ya jana, wa kwanza golikipa kaumia kwa sababu kafanya kazi ngumu sana. Sasa hapa tukiachana na hayo yote, mtu naona ambaye ana shughuli semaji.
Tupe hiyo. Semaji.
Sema nataka nimfungulie kodi. Semaji iko hivi, kwenye hamasa zijazo ukizingatia ninachokwambia uwanja unajaa.
Hebu mpe hiyo kipi